Twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Kuna nyakati kwenye maisha changamoto pia inaweza kuonyesha kwamba kuna uzuri wake wa hicho kitu. Samson kwenye Biblia aliwahi kutoa mfano wa kitendawili kwamba katika mzoga unapatikana asali. Sasa wakashindwa kutegua kile kitendawili. Maana yake ni kwamba tulipata changamoto ya YouTube account sisi kama Chomoza, na ndipo nilipogundua utitiri wa watu wanaotufuatilia ambao waliwasiliana moja kwa moja na mimi kwa kupiga simu, kutuma message, kutuma email, chochote cha kuweza kukifanya. Lakini watu wale wale sio walikuwa wanawasiliana na Jimmy, sio walikuwa wanawasiliana na Doctor, sio walikuwa wanawasiliana na Evans. So kila mtu alikuwa anatamani kupata majibu. Nikagundua kwamba tuko hapa katika kile Mungu alichokusudia kwa majira haya tukifanya na tukitekeleze. Sasa ili usipitwe na yale mafundisho yaliokuwa yanaendelea, tumefungua YouTube account nyingine Chomoza Media, ambako utakuwa endelea kupata wakati tunamzidi kumsihi Mungu na jitihada za kibinadamu zikiendelea kwa ajili ile account ya awali tulikuwa tunatumia ili mambo yaweze kwenda. Yote ni mema, tunaamini katika kila jambo zuri. Pia Ibilisi naye huwa hapendi, lakini katika hili Mungu mara zote huwa anashinda, na hili tumekwisha kushinda. Ni muda mwafaka sasa kumkaribisha Dokta, tuweze kuzungumza naye, aweze kuwasilisha kile ambacho Mungu Baba wa mbinguni amemruhusu leo kukizungumza pamoja nasi siku ya leo. Dokta, karibu sana.
Asante brother.
Habari ya nyumbani?
Salama kabisa kwako.
Salama. Jumapili tukuonana mimi na wewe.
Hey.
Naomba nikwambie heri ya mwaka mpya.
Asante brother, heri ya mwaka mpya.
Asante. Karibu sana.
Tulionana mwanangu, heri ya mwaka mpya tayari. Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea mawazo kama tunavyotiririka katika sehemu maalum ambapo mawazo yanasafirishwa kwenda A kuelekea B na B kurudi kwa A. Tulisema kuna mahusiano matatu ya kuzingatia, kuwa macho nayo mahusiano na kuelewa ya kwamba energy, nishati inatembea hapo, hata mawazo vile vile. Leo hii tunaongelea Israeli, taifa teule. Israeli imebarikiwa na kadhalika, lakini baraka hizo zilitokea kwa babu zao. Wanapawa sana kiuchumi, kisayansi na kadhalika, lakini baraka zote zinazoshuhudiwa leo, waliotamka hizo baraka hawapo katika mwili tena, lakini wishes zao, mambo ambao waliwatakia vizazi vijavyo, wale mababu, hadi leo yanashuhudiwa katika kuishi kwao. Vizazi vinaendelea kuondoka, vizazi vinazidi kuja. Baraka kama DNA, laana pia kama DNA. Leo hii shetani ama ibilisi tunavyozoea kumwita, anatumia mbinu mbadala kuangusha watu, watu wakizani asema Bwana. Usisahau shetani anajua maandiko. Kusema kutaja mistari haitoshi kuwa wakala, kwani mara ya pili ibilisi amjaribu Bwana Yesu Kristo, alimwambia Bwana Yesu, imeandikwa. Tutaiongelea siku nyingine hiyo, lakini leo tufocus hapa tukielewa ya kwamba mahusiano ya kwanza na mzazi au mlezi wako, mwalimu wako, mentor wako. Tulianza kwa mzazi wa kimwili. Sura ulio nao pale, ukirudi nyuma vizazi 1000, 2000, utakuta bibi, babu yako alikuwa na sura ambayo wewe unayo, imesafirishwa na DNA. Data hizo hazijasaulika kwa mbegu kutoka katika ukoo wako.
Akili inasafirishwa inakuwa genetic. Ukisema akili kuna wazo ndani. Ukiongelea genes kuna data zinasafirishwa katika genes, zinasomeka kwa cells, zinaendelea kutembea kwa neurons. Ubongo wetu unaashiria yote hayo. Ubongo ni umeme, ni electrical, na ubongo unakuwa connected na space kwa ajili ya kupokea signals, na hizo signal ndio zinazo drive fikra ya mtu. Umeme ule ukisukuma nishati sehemu, fikra inashtuka, fikra inatafsiri hisia hizo, alafu inaendelea katika utendaji. Mawazo yetu kama vibration, kama mtetemo, yanasafirishwa kutoka space. Mnara mkuu unaopokea ni ubongo, lakini system hiyo inaanzia kwa vizazi. Ndio maana tumesema kumheshimu mzazi wako kuna kuwezesha uruhusu mawazo thabiti kupita katika mfumo wako, kwani mzazi pamoja na kasoro zake ana wish well kwa watoto, kwa uzao wake, anawatakia mema. Kuna wazazi katili wanaolaani watoto, lakini ukifuatilia ndani utakuta kuna sababu. Anayelalamikia jambo mara nyingi anasahau alikosea na yeye wapi. Ndio maana dunia hii justice system yetu imefeli, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaokwenda kulalamika zaidi, wanaoleta malalamiko kabisa, haki kawaida hawana, kama ilivyokuwa kwa Sulemani. Huyo mwanamke aliyekuwa analia anapiga kelele zaidi hakuwa mwenye mtoto. Wanaotoa mashtaka kwa asilimia kubwa ni wale wanaojisahau katika mtiririko wa mambo, kwamba na yeye alihusika kimakosa sehemu fulani, anaona ya mwingine tu. Unafikia pale Sulemani alisema tumkate huyo mtoto basi, huyo ambaye sio mzazi wake, alisema basi mkate tu, manake afe. Mzazi aliyekuzaa usipomkosea, hata awe katili namna gani, ndugu mtazamaji, anakutakia mema. Jambo moja inabidi tusikilie, kwa sababu umeme huo unatembea kote. Tutaiongelea vyema tutakapokuwa tunaongelea mzazi, uhusiano wa mzazi kuelekea kwenda kwa mwana, kwa sababu uhusiano ambao uko isolated ni uhusiano wa mwana kuanzia kule kwa mzazi, kwa sababu mzazi naye ana mzazi mwenzake, na maana watashuka, watafikia friendship. Mwenzako mtashuka, friendship ndio marriage, ndio ndoa. Mtashuka mkifikia utoto, ndio mahusiano yanapokamilika katika kufanikiwa kwake. I'm gonna tell you something. Kwa mfano, ndoa zote zilizovurugika, zilizosambaratika, kwa mfano kizazi cha sasa ni kizazi kibovu, na AI inaweza ika replace watu wengi mno, kwa sababu elimu itapopungua umuhimu wake, itabaki artificial intelligence na intelligence, natural intelligence ndizo zitakazobaki. Masomo tunaokufundisha hapa ni kukujenga katika natural intelligence, akili thabiti ya kuzaliwa, ya kuishi kama binadamu. Tuna artificial intelligence inakuja, inaweza ika replace binadamu kwa sababu kuna data nyingi mno ambazo zinaweza zikatumiwa badala ya mtu kuhangaika, system inahangaika, inafanya pia kwa uthabiti. Robot anaendesha machinery na kuendesha hadi maofisi. Waliokwenda kombe la dunia ya Dubai, nani zilikuwa wapi hiyo? Qatar.
Hata.
Waliona mambo airport ilivyo na automation. Ndiko dunia inakoelekea. Masomo kama haya ndio yatakaweza kuokoa, kwani AI haiwezi kureplace natural intelligence.
Are we getting that? Tunaona leo ndoa zinazovurugika, kizazi kibovu hichi tulicho nacho. Pamoja na yote hayo, hao wazazi ambao wameshindwa kuishi pamoja wanajitahidi kujifanya wema kwa watoto. Ina maana mahusiano yote matatu tuliyosema ambako mawazo yanatembea inabidi yaende proportionally. Mzazi yeyote aliyefaulu kuwa mzazi atapimika kuwa rafiki, kuwa mwanandoa thabiti. Mwanandoa yeyote aliyefaulu, aliyefanikiwa vyema, atathibitika kwa kuwa mwana au binti wa fulani. Atawakilisha utoto wake kwa ukoo alikotoka, kwa uthabiti wake. Ndio maana mahusiano yaliyofaulu ni yale ambayo utakuta mwanaume unamhesabu mke wako kama mtoto wako pia, kwani wanandoa wanasalitiana, lakini wanajitahidi kuwa wema kwa watoto. Degree zote hizo zikiwepo, ukijihesabu kama mzazi wake, unajihesabu kama mlezi wake, uwezo kafeli katika mahusiano haya. Inakuwa 3D, 3 dimensional. Turudi hapo katika safari ya mawazo, nishati inavyotembea. Tumesisitiza baba anakutakia mema, kumheshimu ni amri iliyoambatanishwa na ahadi. Amri ziko 10. Mungu aliweka kati hapo namba 5 ndio inatenganisha Mungu na watu, kwa sababu amri 10 ziko pande mbili. Amri zote za kwanza 5 za kwanza zinatengeneza, zina deal na mtu na Mungu. Na Mungu ameweka baba na mama katika amri zinaoambatana na yeye. Amri 5 zinazofuatia chini ni mtu na mtu,
Ila baba na mama ameweka kwake, akuweka huku
ameweka kwake, akuweka kwa mtu na mtu. Manake mzazi wako sio mtu wa kumchukulia kimasiara. Tutafikia na wazazi nao, kwa sababu kuna wazazi wamezaa tu, lakini uzazi haujaingia kwenye kichwa chake. Dunia itakuita mzazi kwa sababu umezaa, lakini Mungu atakuita mzazi ukiqualify na uzazi katika mawimbi yanayotembea kichwani, mitazamo ulio nayo kama mzazi, sifa hizo ndio Mungu atakuita mzazi, sio kwa sababu umezaa. Ibrahimu aliitwa mzazi kwa vizazi vingi kabla hajazaa, kwani hata watumwa waliokuwa nyumbani kwake alikuwa na watreat katika uzazi, hadi alifikia hatua kabla hajapata Ishmael, Ibrahimu alimwambia Mungu, basi pamoja na yote hayo Eliezer atakuwa mrithi wangu. Alikuwa mtumishi wake aliyemnunua kwa fedha, lakini alimtreat kama mtoto wake na alikuwa na imani na Eliezer. Manake uzazi ulikuwa unasomeka kwa Ibrahimu. Uzazi sio kwa kuzaa mtoto tu, ni sifa inayotukuza mtu ambaye amekaa mkao wa kuwa wakala wa Mungu katika wenye mwili, katika kupitia malezi.
hapo hapo.
Karibu brother.
Kama Ibrahimu ilithibitika, ilionekana mpaka kwa akina Elieza na watu wengine, inaonyesha basi uzazi si kwa wale ambao umewazaa, tunaita umewazaa, ni watoto nyumbani kwako, yaani mpaka wafanyakazi, wadada wa kazi waone, si ndio hivyo maana yake?
Thank you. Yes. Wote ambao wako ndani ya nyumba yako, watu wote unaoishi nao kwa ukaribu, anaweza kawa na umri mkubwa au mdogo, anaweza watu wote ambao wewe unakaa kama mlezi wao. Kuwa mlezi manake kuwapa maelekezo, mwongozo, kuanzia tabia zako, mitazamo na nia, malengo ulio nayo, maelekezo na mwongozo unaowapa. Wewe ni mzazi kwao na una mamlaka ya kumbariki. Kwa nini leo hii wazazi wengi wanatamka baraka, watoto wabarikiwe?
Ndio maana
Ulikuwa na swali hilo. Umeme unatembea, unatakia mtoto wako mema, lakini hamna kitu.
kila kitu.
Kwa sababu ya egocentrism. Ule mtoto au ustahili, wewe sio mfano kwake, wewe ni muasi, ulivunja ndoa. Kwa mfano, ulivunja ndoa, unaondoka na watoto alafu unawatakia mema.
Umeme unakata.
Umeondoka katika zana ya kuweza kubariki, utakuwa na wishes, sijui kwa Kiswahili tutaita nini?
Matarajio.
Thank you. Utakuwa na matamanio, matarajio, unatamani awe rubani, unatamani awe polisi, awe daktari. Ni matamanio yatakujaa kwa sababu aliyeasi ameondoka katika mamlaka ya kutamka baraka.
Tuko vizuri.
Yaani ukiasi tu unaondoka katika nyanja hiyo. Soma Biblia takatifu vizuri, utaona kwamba hata Yakobo ambaye alifanya zana ile aliyesema yeye ndiye Esau na kadhalika, yote ilikuwa katika mipango ya Mungu. Isaka ndio alitaka bariki mkubwa, lakini wakati wa kuzaliwa Bwana Mungu alikuwa ameshamwambia Rebeka kwamba huyu mdogo ndiye atakayeteuliwa tawala yeye. Baba alitaka ikuepeshe, lakini haikuwezekana. Na kwa taarifa yako, Isaka alikuwa hawezi kuona, alikuwa anatambua sauti, sio kupapasa. Alisikia sauti hii ni ya Yakobo, maanake alijua ni Yakobo, lakini harufu ya chakula kile na aliyeandaa chakula ni mke wake. Mwanamama, mjitahidi kupikia waume zenu, msiachie mahouse girl, madada, ndugu yako na kadhalika. Weka mkono wako, mkono yani, ukiwa unampikia mwenzako alafu una nia njema naye ni tofauti, kwa sababu hata chakula unachokipika kinaingia, kinasafirisha roho, kinapikwa, kinapumua, manake ndani ya chakula roho inatembea. Ilikuwaje Mungu akatae sadaka ya nani ya Kaina akubali ya Abeli? Harufu hata mapishi mtu akipika kwa furaha mnapata afya. Akipika kama ameadhibiwa, yani itakuwa balaa. Ndio maana watu wanaonenepea kwa vyakula vya mitaani wanakuwa na unene wa magonjwa, kwa sababu yule anayepika anapika ili mule, haweki baraka ndani pale. Zamani tulikuwa tunakula, hatukuwa na matumbo, hatukuwa na, tulikuwa strong. Mama zetu sijui labda kwa sababu ya budget, mama alikuwa anapika kuanzia asubuhi. Bwana mlaze salamu, wazazi wetu hawezi kuwa replaced. Yaani mama anapika kuanzia asubuhi hadi saa 10. Yaani mama unapika mawe au vipi? Lakini mtakula saa 10. Alianza kupika asubuhi saa 11 hivi watu mnakula ili ulale unashibe. Asubuhi unakwenda shule una tatizo. Lakini anapika kwa roho. Ndio mkono wao ulikuwa tofauti. Turudi hapo. Tunakuwa na wishes nyingi kwa watoto wetu, lakini haitokei kwa sababu uasi upo ndani tayari. Uliasi. Badala ya kuanza kumuwishi tu, weka sawa uasi wako. Tutaiongelea pia namna gani yeyote aliye hasi, tuiongelee tu simple, ili uondoe uasi, usitake side tena, kwa sababu uasi unatembea pamoja na hasia ile, hisia ya kupindua. Ushavunja ndoa, it's okay, lakini usiwafanye watoto kuwa wakwako tu, kwa sababu hata Yesu alizaliwa na Maria, lakini Mungu alikuwa baba yake, na dunia haikujua. Wale ambao hawakufunuliwa walijua mtoto wa seremala. Kama wewe ni mama, usibane watoto upande wako, uachie uhuru wawe na impact ya baba yao. Kama wewe ni baba, usibane watoto, waachie uhuru wawe na impact ya mama yao. Usiwaasi kwa conflict ya kwenu, utaondoa mamlaka yako ya kumbariki. Ukiwa unamuonyesha mama mbaya kwa mtoto, baba mbaya kwa mtoto, huyo mtoto tayari anakuwa victim na sauti yako ya kumbariki inaondoka. Mi naongea mbele yenu hapa, ndugu mtazamaji, baraka hii ya kaelimu kadogo sio kwa shule tu, na tena tunai count out kabisa. Baba mzazi kwanza, kisha mama mwishoni. Mama amefia mikononi mwetu.
Lakini baba yangu mzazi alinitamkia baraka na akanitamkia mipaka yangu katika utendaji. Baba aliniita kwake chumbani, akaniambia, wewe ni mwanangu wa kwanza, nimekuota. Naona njiwa wawili wamekushukia kwenye bega kama ilivyokuwa kwa Yesu, lakini wawili. Wito wako usisahau kufundisha maandiko, kufundisha Biblia, na usiuchanganye na chochote kile. Baba yangu mzazi, Bwana mlaze salama, haikuwa nabii fulani sijui nani, kwa sababu impact inaanzia kwa mzazi, kwa sababu kama mzazi amefeli ndio mtoto anaweza kapona shule.
Amen.
Kama shule imefeli anaweza kapona msikitini au kanisani. Lakini ili kazi iwe nafuu kule mbele anakotokea. Tabia nyingi zinaonekana sugu kwa sababu mzazi hajakuachia baraka na we mwenyewe umezuia baraka ile isitembee. Ndugu mtazamaji, kumbuka Mungu alisema hutakuwa na Mungu mwingine mbele yangu, utaabudu sanamu. Alikuwa ana insist na hayo yote anajipa yeye. Usitaje jina la Mungu yako bure,
Bure.
heshimu Sabato. Number 5 anasema heshimu baba na mama yako ili uishi maisha marefu. Manake ahadi hiyo ilifunga kazi kwa ahadi zote. Anayemheshimu, ambaye ana Mungu pekee mbele yake, ana ushirikina, ana mambo ya kigizagiza, yuko ana sanaa, anatanguliza Mungu kwa kila jambo. Huyo hapo ambaye aabudu sanamu. Kuabudu sanamu kuna maana mbalimbali pia, kuthamini vya dunia hii, kuthamini vitu ambavyo havina dhamiri, havina spirit, ni ibada ya sanamu vile vile. Unathamini gari, nyumba, mali yako, muonekano wako, mavazi yako, ni ibada ya sanamu vile vile. Sawa sawa na wale waliokuwa wanatengeneza sanamu wanakuja kuabudu sanamu, ni sawa na wale ambao wanathamini visivyokuwa na fikra wala spirit, vimechongwa na mtu. Bwana Mungu akasisitiza tena, jina langu usilitaje ovyo ovyo, taja kwa maana, sio kama leo. Heshimu Sabato, maana yake siku ya kupumzika. Watu wengi tulifikiri kuheshimu Sabato maana yake, ndugu zangu, Biblia ina dimensions tofauti. Kuna 7 dimensions katika Biblia. Mimi nimeanza kusoma Biblia nzima tangia mwaka 1989 hadi leo, kila mwaka inabidi nisome. Kuna miaka mingine nisoma 2. Lakini uelewa unaokuja kila leo ukisoma ni tofauti, kwa sababu ni actuality. Maandiko yale yana veracity, sio masiara. Ni kitabu cha kale zaidi ya vitabu vyote kwa umri dunia hii. Usisubiri kusomewa tu, soma mwenyewe pia. Bahati mbaya Biblia zetu zimeandika kwa Kiingereza, Kiswahili, sijui Kiaya, lakini ile Hebrew Bible ambayo mimi ninatumia original, ile Agano Jipya hakuna of course, lakini detail za lugha hiyo kwa kadri unavyosoma, mara ya kwanza ukisoma utaona tu ni historia tu, Adam na Hawa nini na kadhalika, nani, unakwenda. Lakini unapoendelea kusoma utaanza kupata veracity yake kwa kadri unavyopanda dimensions zake zote. Hapo utapata picha hata codes zake imeandikwa kwa mistari, sura, mistari. Kuna codes ambazo ina link chapter na verse unakosoma. Ukiziplay vizuri numerologically unapata revelation yake in real time, sio kwa kubahatisha. Maandiko matakatifu. Sasa lugha zetu zimetafsiri tayari neno lenyewe na uzito wake ule haupati. Ndio maana kujifunza pia lugha original ya manuscript ni muhimu mno. Mimi kuverify na verify na Hebrew Bible. Ndugu, dunia hii tupo kwa muda tunapita, lakini mwili huu utakapopotea nishati itaendelea. Umilele upo katika Nishati, energy. Unakumbuka Bwana Yesu alipofufuka alionekana kwa watu zaidi ya 500 kwa wakati ule ule. Energy haina limitation, limitless. Kuna layers unaposoma Bible. Usipoelewa misingi tunaoongelea hapa, AI itachukua nafasi yako, artificial intelligence. Uhusiano kati ya baba na mwana, energy inavyotembea ni key, sio kwa watu wengine kukutafsiria, inaanzia kwa ulikotoka. Na tena kwa taarifa ya dunia nzima, ndugu mtazamaji, source ya mtoto sio mama yake, ni baba yake. Neno father Wagiriki wanaitafsiri abba. Abba maana yake source, mbegu ndo source. Source ya mtoto sio mama yake, source ya mtoto ni baba yake. Sio random. Kwa dunia hii ilivyo leo, watu wanasema we are pregnant, we are pregnant, yeah. So ni fantasy. So baada ya muda kidogo, you were pregnant, not anymore. Hata nyumba hamko tena pamoja, ni sanaa tu, kama ilivyokuwa watu we making love, sex mnaita love. So tunapoteza maana ya vitu vingi, kupotosha, ndio maana tunaanguka. Source ya mtoto ni baba yake. Neno Abba, akisema Abba, father, ni source. Mtoto anatoka kwa baba yake, anaingia tumboni mwa mama yake, mbegu inatoka kwa mpanzi inawekwa ardhini. Mama anaweza kaa na wishi kwa mtoto wake, lakini baba ana say kwa mtoto wake. Make no mistake about it. Hata tuendelee namna gani kiteknolojia, nature ni nature, haiwezi kubadilika. Mama mwenye hekima anasukuma mtoto kwa hekima kwa mzazi wake, baba, source yake, ili ambariki. Tulisoma hiyo, soma maandiko vizuri. Rebeka alifanya kwa Yakobo. Yaani mama wa hekima anasogeza mtoto wake namna hiyo. Wakati Daudi alipata tatizo na makina Absalom, wamehasi watu, watoto wanaleta vurugu vurugu na kadhalika. Huyo mtoto mwingine wa Daudi ameshaanza kujitangaza yeye ni mfalme na kadhalika. Bathsheba ndiye aliyekwenda kuongea na Daudi kuhusu Solomon, na ndiye aliyekuwa mfalme aliyeongoza kwa amani Israel, kwani alidrive na hekima. Mama alikwenda kuongea na baba kuhusu mtoto wake. Wazazi ambao mmeshatengana, ili murejeshe mamlaka yenu, hatujasema wish haina power. Wish ina power. Legitimacy inapewa kwa say ambayo inatamka na source. Legitimacy. Wish inafungua njia kuweka wepesi wa utekelezaji. Mama ana wish well watoto wake, baba anatamka ipasavyo kwa watoto wake. Are you getting that? Now, legitimacy ipo kwa baba bado. Yeye ndio ana mandate ya kutamka. Na wewe baba ambaye kazi yako unaendelea kukatili watoto, unajikatili mwenyewe kwa sababu watoto ni mwendelezo wako. Ndio maana ukimtendea mtoto wako mema, usisubiri Mungu akubariki. Umejitendea. Umenunulia mtoto wako gari, unampa nyumba, usisubiri mbingu ihusike. Ni gari lako. Mwili tofauti tu, lakini wa kwako mwendelezo. Ukimnunulia mtoto ambaye hukumzaa directly, Mungu anaweza akakubariki. Are you getting that? Kwa sababu hujajifanyia mwenyewe, umefanyia mwingine sasa. Ndio maana maandiko yanasema umpende jirani unavyojipenda. Hajasema ujipende, anasema umpende jirani unavyojipenda.
Tamkia watoto vyema, waheshimu mama yao, hata wewe umheshimu, lakini wao wamheshimu, ili wishes zake zile ziweze kutembea, kuruhusu kama sala, kama Ana alivyoomba kwa ajili ya Samuel, na wewe unaruhusu nia hiyo kutoka kwa mama yao. Ina power, sio masiara. Lakini ukiona mzoe, mama yenu malaya, mama yenu hafai, wanaume wote mtaa huu wanamjua, hamna kitu, amenizalilisha. Unamwambia mtoto ili iweje? Ili afanye nini? Ili afanyeje? Aondoe mbingu ishuke chini? Mzazi yuko juu tu. Mwanaume una mamlaka ya kumlaani mke wako, mwanamke una mamlaka ya kumlaani mume wako, lakini watoto mamlaka mnayo, wako chini. Tutaifikia vyema kwa detail hii. Tulikuwa tunafungua tu kusaidia walioachana ili kujua kwamba nyanja hiyo ya kubariki ikikosa mamlaka, hata ukitamka, hata wewe baba, mamlaka ikikosekana, hata ukitamka baraka haitashika. Tunafunga ukurasa leo kwa watoto, kwa sababu referee niliye naye leo ni mwanafunzi wa kwanza. Kwa hiyo itakuwa balaa, tunaweza tukakesha, kwa sababu na yeye anaingia kwenye energy hiyo. Tunasisitiza kusema kuwaheshimu wazazi wako ni kujivunia nao na kuwafanya wajivunie nawe. Tawapa mfano, tulikwenda mke wangu mimi na mama Bwana mlaze salama na mwanetu, tulikwenda mbugani Saadani huko ndani ndani tunapita, tulikwenda na gari letu. So tuliona tuna Land Cruiser, twende tu. Tunafika pale, mimi na drive, alafu tukakubali tuwe na tour guide awe anatuelekeza.
Tua.
Huyo tour guide alivyoingia, tunaanza hatua kadhaa tu, tunaona gari ile ya Marenja inatu overtake vibaya, tukafikiri labda tumekosea, wakatusimamisha ghafla. Tukasimama, wale maskari wanakuja wanasema, samahani, msubiri bosi anataka, ana neno la kuongea na nyie. Mkuu wao wa mbuga akaja, tukateremsha kioo, akasalimia kwa heshima, akamtambulisha mke wangu, huyu mama, huyu ni mwanetu. Akasema, nimekuja tu kusema nimeshangaa kukuona hapa Dr. Eli. Akamwangalia mama yangu, sio mke wangu, mama. Akamwambia mama, wewe ni mzaa chema,
Chama.
asante mama kutuzalia huyu. Mama yangu alijisikiaje? Ndio heshima kwa mzazi wako. Kutwa kucha huko kwenye mabaa unafuata wasichana wote wa dunia, unapata ofisi. Ofisi hiyo unatumia kama kigezo cha kuteka watu. Wewe msaliti wa kwanza kimahusiano katika ndoa, na lugha chafu, una adabu kwa mwanaume, una adabu kwa mwanamke, matusi tu, dharau, kejeli ndio tawala. Unazalilisha wazazi wako, huwaheshimu wazazi wako, na unajifupishia siku. Endapo siku zako zitaongezeka, zitakuwa siku za taabu. Uchungu wake utakuwa bora kifo, bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Usijidanganye ndugu mtazamaji. Matendo yako, tabia yako ni wakala kwa wazazi wako. Heshima yao inakuwa at stake. Jivunie nao ni kuwaheshimu. Wawe maskini, hawajaenda shule, walikupatia mwili ulio nayo. 46% genetically inatoka kwa wazazi wako wa kimwili, ndio chromosomes walizochangia baba na mama ili uzaliwe. Sehemu ya kujivunia nao Inaruhusu nishati ile genetic trait iweze kutembea pia, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu unaoitwa Earth ni matter, manake impact ya earth ipo. Always remember, fanya wazazi wajivunie nawe, wewe ujivunie nao. Na tatu but not the least, uzao wao ni wao, ndugu uliozaliwa nao, mtoto wa baba na mama yako, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa mama yako mdogo, mtoto wa, sio watoto wa wewe kuwazaa. Kujivunia na mtoto uliozaa, umemzaa na mwanaume mwingine na mwanamke mwingine. Kaka yako uliyezaliwa naye anaumwa labda, umemwona mara ngapi kwa mwezi? Amestaafu, umemtembelea mara ngapi? Mtu yeyote ni social. Kukaa karibu na wakwako na miili ya ndugu zako ni nguvu ya kipekee. Kuongea naye kwa simu ni nguvu ya kipekee. Na ushauri kwa ndugu wanafamilia ambao ulizaliwa nao, kwa sababu kuna familia na familia yako. Tushaisema familia yako ni wale uliowazaa kuwaendeleza, lakini familia ambao Mungu alimwambia Ibrahimu familia zote zitabarikiwa kupitia wewe, ni ile ambako wewe umetokea. Mahusiano yanakuwa na unafiki, na ndio tumefeli kuendesha majumba yetu, kwa sababu wewe upatani na kaka yako, upatani na dada yako, na wewe mwanamke umeolewa katika ukoo huo, kazi yako kumshombeza mume wako abandon familia yake. Unamvuta mwanamke kana kwamba mahali uliotoa umemnunua. Pesa yenyewe utakuta hivi 200,000, 1,000,000, 2,000,000, ndio nafikiri umemnunua mtu, pesa ambayo uweze ukanunua hata ng'ombe. Alafu unahakikisha mwanamke atembelei ndugu zake kila siku, akae pale mwanamke apike, afue, afagie, ana muda wa kwenda kwa ndugu zake. Umemnunua, maana yake wewe mwanaume unamtoa kwa wakwake, atakufelisha na ukoo wako. Asiyekumbuka alikotoka amepotea anakoelekea. Tunakumbuka enzi zile, ilikuwa kila leo weekend ikifika, mkifunga shule mnakwenda kwa mjomba, mnakwenda kwa baba mdogo, mnakwenda kwa baba mkubwa. Sisi baba mkubwa hatukuwa naye, baba ndio alikuwa mkubwa, baba mkubwa amefariki sisi tukiwa wadogo sana. Maanake mnakwenda kwa baba, baba mdogo, shangazi, mnalala huko. Tulikuwa tunakwenda kwa shangazi yetu, alikuwa na chumba na sebule, na baba alikuwa na kamaisha kwa sababu alisoma, kwa hiyo alikuwa na cheo cha maana. Lakini tunafika hapo kwa shangazi kwa umaskini, tunateremsha mabonde, gari haiwezi kufika huko. Shangazi anaacha chumba, analala na sisi sebuleni na watoto wake. Watoto wake sasa hivi wanaishi Ulaya huko, lakini tukihadisiana na ule dada yangu ambaye yuko Ulaya, yani machozi yanatembea. Baba anapewa chumba, sisi na shangazi tunalala sebuleni. Ndio undugu huo. Chukua hata simu, inarahisisha pia. Ongea na kaka yako, ongea na dada yako, mkumbushane mlivyokuwa wadogo na nini ambao mnafanya mazungumzo kuwa sehemu ya kuweka shida tu, mnaua nishati ya undugu. Hatujazaliwa ili tusaidiane kwa vitu, tumezaliwa ili tupeane nishati, joto la uhai, kuwa pamoja. Unaweza ukapewa zawadi kubwa kwa yule hujamuomba kitu, lakini undugu unamgusa na kutendea. Kila ukipiga simu unataka hela, kila ukipiga simu una shida, ndio unaua pia mwendelezo wa undugu. Ndio maana leo unakuwa unaona tu simu, mna kitu, dada huyu kila leo ana matatizo. Haitakiwi hivyo. Kuna uwezekano Sasali akuwaze, Evans akuwaze, ndugu yule akuwaze kabla wewe hujatamka haja zako. Nishati inatembea. Piga simu kwa ndugu, mjulie hali, mkumbushane mlivyokuwa wadogo, baba na mama walivyokuwepo, mlivyokuwa mnaishi, mnakumbushana matukio ya kale, utajisikia tofauti. Unacheka kwenye simu na dada yako na kaka yako, sio aliyetoka tumboni mwa baba na mama yako tu. Anaweza kama ametoka kwa mama mdogo, kwa baba mkubwa, kwa baba mdogo, kwa ndugu na kadhalika. Familia hiyo ni Israeli Ni kabila 12 tunaona pale, ni ndugu, familia, sio familia yako bali familia. Utakuwa unaheshimu wazazi. Mara moja moja kusanyikeni pamoja kama ndugu,